Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Naomba nizungumze nanyi leo kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania na wapenda amani popote walipo duniani. Anwani ya mazungumzo yangu ya leo ambayo ninayaelekeza kwa BAKWATA, serikali, mashehe wote na Waislamu nchini Tanzania. Anwani ya maudhui yenyewe ni msiwabague mashia. Msiwabague mashia, lipuuzeni karipio la Sheikh Muhammad Isa. Msiwabague mashia, lipuuzeni karipio la Sheikh Muhammad Isa. Hiyo ndio anwani ya mazungumzo yangu nanyi leo. Msiwabague mashia, lipuuzeni karipio la Sheikh Muhammad Isa. Ndugu wanahabari, niko mbele yenu, naitwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, ambaye ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali katika upande wa dini na mahusiano ya jamii, mwenyekiti wa taasisi ya Ar-Risala Islamic Foundation, mratibu wa taasisi ya mashekhe na wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, mratibu mstaafu wa juhudi za viongozi wa dini katika kuimarisha amani katika jiji la Dar es Salaam, ita PBI, Peace Building Initiative. Kwa mimi ni mratibu mstaafu. Na kwa wale waandishi ambao wana kumbukumbu, takriban miaka 10 na ngapi nyuma iliyopita, nikiwa mratibu wa mkoa, kulitokea tatizo la wafanyabiashara wawili, hayati Mzee Mengi na Bwana Manji. Walitofautiana, wakawa wanalumbana kupitia vyombo vya habari. Nilifanya mkutano kama huu, idara ya habari maelezo, na kuweka mambo sawa, na kamati yangu ikawatembelea wote, na alhamdulillah lile jambo likakaa sawa. Kwa suala la nchi ikiwa ina jambo fulani alafu viongozi wa dini wakaliingilia wakaliweka sawa, si suala geni, ni suala ambalo lipo na latakiwa liendelee. Mimi pia ni mwendeshaji vipindi vya Ar-Risala na Ramadhan Karim katika kituo cha television ya Channel 10 kwa takriban miaka 16 hivi. Na pia ni mwandishi wa kitabu cha amani, Misingi 15 ya Amani. Misingi 15 ya Amani, kitabu hiki mimi ni mwandishi wake na alikizindua mzee wetu mpendwa, mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu. Na pia ni mwandishi wa kitabu Nasaha 10 kuelekea uchaguzi mkuu. Nasaha 10 kuelekea uchaguzi mkuu. Na pia ni mdau wa amani kitaifa na kimataifa. Najaribu kuyataja haya ili maana yake yule atakayekuwa anaona vipi labda shekhe anazungumzia hivi mara kwa mara atakuwa ni mgeni. Sasa wajibu kumwambia sisi kinapotokea ishara za uvunjifu wa amani hatuna ugeni kwenye kuzungumzia jambo kama hilo. Ndugu wanahabari, nimewaomba tukutane leo ili tuzungumzie mambo matatu. Kwanza tuzungumzie na tuhimizane amani na tukumbushane madhara ya kupotea kwa amani, hasa amani inayopotea kupitia chokochoko za kidini. Lakini jambo la pili, tukumbushane kulinda heshima za viongozi wa dini, hasa wale wa kitaifa. Na kwa sisi Waislamu, kiongozi wetu mkuu ni Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa ajili hiyo, turuhusu Waislamu, turuhusu Mheshimiwa Mufti ashauriwe. Mwenye njia yoyote ya kumshauri Mheshimiwa Mufti hawezi kufungiwa mlango. Dini inahimiza watu kutoa ushauri, lakini tusiruhusu ashambuliwe. Yeyote anayemshambulia yatakiwa tumie njia za busara za kumzuia ili asimshambulie. Heshima ya kiongozi huwa inalindwa, kiongozi hajilindi mwenyewe.
Ndugu wanahabari, hivi karibuni amesikika kupitia mitandao ya kijamii Sheikh Muhammad Isa akimshambulia kwa maneno makali Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania pamoja na mashekhe kadhaa, akiwatuhumu kuwakumbatia Waislamu wa madhehebu ya Shia na kuwapa jina la Ansaru Shia. Sambamba na hilo, Sheikh Muhammad Isa akawakaripia viongozi wa serikali na wale wa vyombo vya ulinzi na usalama na kuwatishia kuwa endapo watawakumbatia Mashia, wao watawanyima kura pindi uchaguzi mkuu ukifika. Siku hizi teknolojia imekuwa ni kubwa, ukiingia tu YouTube kisha ukamwandika Sheikh Muhammad Isa, hizo hotuba utaziona moja kwa moja. Alama ya hotuba hiyo, amevaa kanzu na ushungi, kwa ni rahisi kumjua kwa haraka. Ndugu wanahabari, maneno ya Sheikh Muhammad Isa kumtaka Mheshimiwa Mufti na mashekhe nchini kujiweka mbali na Waislamu wa Kishia na kuwataka viongozi serikalini wajitenge na Waislamu wa Shia, vinginevyo watawanyima kura, ni maneno machafu, ni maneno machafu na maelekezo yasiyofaa yanayopaswa kukemewa na kuwatahadharisha Watanzania wasiyafuate, wayapuuze na wampuuze yeye mwenyewe. Ndugu wanahabari, ni vyema tukafahamu kwamba katika katiba ya BAKWATA, maana kila chombo kinakuwa na mwongozo wake. Katika katiba ya BAKWATA hii, katiba hii ya BAKWATA katika utangulizi wake ukurasa wa kwanza inasema, na nanukuu, sisi Waislamu wa Tanzania kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni kwamba hakuna pesa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake wa mwisho, hapana tena mtume mwingine baada yake. Kwa kuwa tunaamini vile vile kwamba Qur'ani na Sunna ndiyo vitu viwili vikubwa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameviacha kwa umma wake, na kwamba ili tuongoke ni lazima tuvisome, tuvizingatie, tuvifuate barabara. Tunaamini na kwa kuwa tunakubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza na kuimarisha itikadi yetu, na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano, umoja na udugu miongoni mwa Waislamu nchini. Kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu cha kuratibu, kusimamia na kuongoza shughuli za Waislamu nchini. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, BAKWATA ni ya kila anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyo BAKWATA ni yake. Pia BAKWATA kwa mujibu wa katiba yake, ina BAKWATA ibara 103 inasema, na nukuu, Majlis Tansiq, Majlis Tansiq kwenye mabano baraza la mahusiano. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania litakuwa na Majlis Tansiq itakayoongozwa na mufti, ambayo itaziunganisha kwa khiari zao taasisi, jumuiya na madhehebu mbalimbali. Taasisi, jumuiya na madhehebu mbalimbali ya Kiislamu kwa lengo na madhumuni ya kushirikiana katika nyanja ambazo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, jumuiya, taasisi, madhehebu hayo wataafikiana. Jumuiya, taasisi au madhehebu ambayo haitakuwa mjumbe katika Majlis Tansiq au ikibainika kuwa haikubaliani na malengo ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, haitakuwa na uwezo wala kauli juu ya maamuzi yoyote yatakayoamuliwa katika majlisi hiyo. Kila jumuiya, taasisi au madhehebu husika itawakilishwa na kiongozi mkuu wake wa madhehebu au mwenyekiti wa taasisi au jumuiya na makatibu wao. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, Tukiuangalia muundo wa BAKWATA na mfumo wake wa kuziunganisha taasisi na jumuiya nyingine pamoja na madhehebu nyingine za kidini, sio sahihi, sio sahihi kuwatenga Waislamu wa madhehebu ya Shia. Sio sahihi, sio sahihi kuwatenga Waislamu wa madhehebu ya Shia kwa namna yoyote ile. Kumkaripia Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kutokana na kushirikiana na Waislamu wa madhehebu ya Shia ni karipio lisilo sahihi, ni karipio lisilo sahihi na ni karipio la kumtaka avunje katiba ya BAKWATA. Ndugu wanahabari, BAKWATA haitakiwi kuwatenga Waislamu wa madhehebu ya Shia katika suala la kuwahudumia na kushirikiana nao katika yale yote yasiyo na madhara kwa BAKWATA kwa upande mmoja na kwa Waislamu wa madhehebu ya Shia kwa upande mwingine. Hivyo kumtuhumu Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania pale anaposhirikiana na Waislamu wa madhehebu ya Shia ni tuhuma batili. Kumtuhumu yeye Mheshimiwa Mufti na viongozi wa BAKWATA kuwa ni Answaru Shia, hiyo ni lugha ya kejeli. Kumtuhumu yeye Mheshimiwa Mufti na viongozi wa BAKWATA kuwa ni wafuasi wa madhehebu ya Shia, hilo sio sahihi, kwani katiba ya BAKWATA imetaja wasifu wa viongozi ndani ya BAKWATA. Ndugu wanahabari, kuna kushirikiana kwenye uongozi mbali, kuna madhehebu yako wewe mtendaji, hiyo mbali. Katiba ya BAKWATA inataka kila madhehebu na kila Muislamu anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah apate huduma kwenye BAKWATA. Lakini wale wenyewe viongozi wa BAKWATA hawawezi kuwa Shia, lazima wawe Ahlus Sunna wal Jamaa. Wasifu wa viongozi kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA. Katiba ya BAKWATA ibara ya 80 na 81 zinasema, na nukuu, wasifu wa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuanzia ngazi ya msikiti hadi ngazi ya taifa kama wanavyoelekezwa na katiba hii ni lazima wawe Waislamu wanaume na wanawake kwa wanawake wenzao, baleghe, wasiwe wendawazimu, wasio mafasiki, wawe wacha Mungu na waadilifu, wawe wenye kuchunga murua, wawe wenye himma katika dini, wawe ni Ahlusunna wal Jamaa, wawe ni Ahlusunna wal Jamaa, kifungu kidogo cha 8. Kwa kiongozi wa BAKWATA ni lazima awe Ahlusunna wal Jamaa. Sasa Shia wenyewe wanatamka wazi kwamba sisi ni Shia, hawa huku ni Ahlusunna wal Jamaa. Kwa BAKWATA hawezi kuwa Shia. Na pia mwisho anamalizia, wawe ni wenye kuikubali katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, miongozo yake. Kiongozi yoyote atakayepoteza mojawapo kati ya sifa hizo 10 atakuwa amepoteza uongozi wake. Mwisho wa kunukuu. Kwa kiongozi wa BAKWATA akiwa Shia anapoteza uongozi. Lazima kiongozi wa BAKWATA abakie katika Ahlusunna wal Jamaa kwa mujibu wa katiba. Pia ibara ya 83 ya katiba ya BAKWATA inasema, na nukuu, kiongozi yoyote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mwenye wadhifa wa imamu wa msikiti, shekhe wa kata, katibu wa baraza la mashekhe kata, shekhe wa wilaya, kadhi wa wilaya, katibu wa mashekhe wilaya, katibu wa kadhi wa wilaya, shekhe wa mkoa, kadhi wa mkoa, katibu wa mkoa, katibu wa kadhi wa mkoa, naibu kadhi mkuu, kadhi mkuu na mufti, ataendelea kushika wadhifa huo mpaka A, atakapovuliwa uongozi na mamlaka husika, B, atakapoamua kujiuzulu mwenyewe, C, atakapokiuka maadili ya uongozi, D, atakapoondolewa uongozi na kikao rasmi kinachohusika cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, E, atakapoleta maongozi yanayopingana na itikadi na maadili ya madhehebu ya Waislamu walio wengi Tanzania ambayo ni Sunni Shafii. Kwa kiongozi yoyote wa BAKWATA akiwa kinyume na usuni kwa upande wa madhehebu ya Shafii, akienda kinyume hapo anapoteza uongozi. Sasa hawezi kuwa kiongozi ndani ya BAKWATA ni Shia. Kumtuhumu na kumwambia we Shia, we Ansaru Shia, wewe Shia ni madai ambayo kwa hakika hayana msingi Na anatakiwa kupuuzwa na kumpuuza ule msemaji mwenyewe. Kwa muktadha huo, kwa katiba hii ya BAKWATA kuwabagua Waislamu wa madhehebu ya Shia ni kosa, ni kuvunja katiba na ni kufungua mlango mbaya wa ubaguzi endelevu. BAKWATA haitakiwi kumbagua yoyote anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Madhehebu yake aachwe nayo yeye mwenyewe, haitakiwi kumbagua. BAKWATA yatakiwa ishirikiane naye huyo. Ama kiongozi katika BAKWATA haruhusiwi kuwa nje ya madhehebu ya Shafi, haruhusiwi. Kiongozi ndani ya BAKWATA haruhusiwi kutoka nje ya Ahlusunna wal Jamaa kwa mujibu wa katiba. Kwa ndugu zangu, naomba mfahamu kwamba Sheikh Muhammad Isa na kundi lake, Sheikh Muhammad Isa na kundi lake, kama angempata mufti ambaye anaendesha BAKWATA kwa milipuko, mihemko na kufanikisha mipango ya watu, akalazimika kuwabagua Waislamu wa madhehebu ya Shia, dhambi hiyo kwa hao haitokomea hapo kwa mashia tu. Kuna siku watataka kuwabagua Waislamu wa madhehebu ya Ibadhi. Wakishaonja hiyo, wataka bana Ibadhi usishirikiane nao, Ibadhi usishirikiane nao. Na pia kuna siku wataka Ansaru Sunna nao kuwabagua Waislamu wa madhehebu ya Salafu. Na pia kuna siku Salafu nao watataka kuwabagua Ansaru Sunna. Kisha kuna siku wao wote hao Salafu na Ansaru Sunna watataka kutubagua sisi tunaosoma maulidi na kusoma khitma kama ilivyo sasa, kwani sisi kwa mtazamo wao ni wafanyaji bid'a, ni wafanyaji bid'a, na kwao wao watu wanaofanya bid'a ni watu wanaotakiwa kutengwa. Hao ndio mafunzo yao. Na ili nitoe ushahidi, ninukuu kidogo ka kitabu kamoja tu, katika kitabu kinachoitwa Al-Ajwibatul Mufida, Al-Ajwibatul Mufida an As'ilatil Manahijil Jadida, kuna mafunzo na maelekezo yafuatayo na yanukuu. Ukimuona mtu wa bid'a katika njia, we pita njia nyingine. Hao ni mafunzo. Ukimuona mtu wa bid'a katika njia, we pita njia nyingine. Kwa ajili hiyo wanatahadharisha masalafu kukaa na watu wa bid'a, kwa sababu watu wa bid'a wanamuathiri anayekaa nao na hatari yao ni kali. Mwisho wa kunukuu. Mafunzo haya ya kubaguana katika mambo ya kijamii kama vile kukaa pamoja, kutoshirikiana katika matumizi ya njia na kadhalika, ni mafunzo hatari ambayo hayalengi kujenga umoja bali kuubomoa umoja, jambo ambalo Uislamu haufundishi kubomoa umoja. Nirejee tena, pamoja na Sheikh Muhammad Isa kutoa karipio kwa lugha ya ukali, tena bado alichokilingania hakifai kufuatwa na Waislamu na jamii kwa ujumla, hakifai. Karipio katoa, lakini halifai kutishika na kulitii, hapana. Ama kwa upande wa pili, ambapo Sheikh Muhammad Isa ameikaripia serikali pia, tena kwa karipio lisilo na hoja ya msingi, kwani ametoa maelekezo ya kuitaka serikali iwabague Waislamu wa madhehebu ya Shia. Ameiambia hivyo serikali. Naomba tufahamu kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 kifungu cha kwanza inasema kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Mwisho wa kunukuu. Pia ibara ya 20 kifungu cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania inasema, na nukuu, kila mtu ana uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine, na kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani na kuanzisha na kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengineyo. Mwisho wa kunukuu. Kwa vifungu hivyo vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mtanzania anao uhuru wa kuwa Shia au kuwa madhehebu mengine. Mtanzania uhuru huo anao kwa mujibu wa katiba. Hivyo Sheikh Muhammad Isa anapowakaripia viongozi wa serikali Wasiwakumbatie Waislamu wa madhehebu ya Shia, vinginevyo wao kina Sheikh Muhammad Isa watawanoti, watawanyima kura. Hilo ni karipio batili, ni karipio batili. Mtanzania yote anayeamini katika madhehebu ya Shia anaweza kugombea uongozi nchini na ni haki yake kupewa kura na kuchaguliwa, na anayewakumbatia Waislamu wa madhehebu ya Shia pia anayo haki ya kugombea na kuchaguliwa. Ndugu zangu wa Tanzania, tumkemee, tushirikiane sote, tumkemee Sheikh Muhammad Isa anayeleta mtazamo wa matatizo ya kidini kuwa mtaji wa kura. Tumkemee kwa sababu asema tutawanyima kura, wakati mgogoro wenyewe ni mambo ya dini. Maanake dini itumike kama sehemu ya kuchagiza kuwepo au kutokuwepo kwa kura. Tumkemee mapema, awache ndoto hizo, tumkemee. Kwa hali hiyo sasa, nirudie kusema tumkemee Sheikh Muhammad Isa anayeleta mtazamo wa matatizo ya kidini kuwa mtaji wa kura, kwani jambo hilo ni hatari sana kwa umoja wa kitaifa. Katika kitabu changu nilichosema kwamba nimekiandika hiki, nasaha 10 kuelekea uchaguzi mkuu, katika nasaha isemayo kupiga kura kwa misingi ya dini, huo ni udini, nimekemea tabia na mtazamo wa kuchagua viongozi kwa kuzingatia dini zao badala ya kuzingatia uwezo wa kujenga hoja zao za utendaji na kadhalika, kunavyopelekea kupata viongozi wasio bora. Kwamba utamchagua kiongozi kwa sababu tu unasema huyu akumbatia mashia au hakumbatii mashia, yani hiyo ndio sifa ya kumpata kiongozi. Kufanya hivyo unaweza ukampata kiongozi mbaya, kwa sababu hivyo sio vigezo kwenye sifa zetu huku za kuchagulia au kukatalia viongozi. Kwa ujumla, katika kadhia hii ya mashia, makaripio mawili ya Sheikh Muhammad Isa kwa BAKWATA, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, serikali na mashekhe, suluhisho lake ni kumpuuza. Ndio suluhisho lake, kumpuuza, kumpuuza kabisa, na kumkumbusha pia ni suluhisho, na kuwakumbusha viongozi pia kufuata katiba zao katika uongozi husika. Ama hoja inayonadiwa kuwa mlipuko wa kuwatetea masahaba na wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hoja inayodaiwa kwamba mlipuko wa kuwatetea masahaba na wake wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwatetea tuendelee, kuwatetea tuendelee, lakini pia tuendelee kuwakumbusha watu wa hoja hiyo kuwa utetezi ni sahihi kuwatetea masahaba, lakini mfumo unaotumika kutoa utetezi sio sahihi, kiasi cha kuwagawa Waislamu makundi kwamba hawa wanatetea maswahaba, hawa wanatukana maswahaba, na vigezo ni mtu mmoja ndiye anayeamua kuwagawa hao Waislamu na kuwapanga safu. Sio sahihi, dini haiendeshwi namna hiyo. Kwa hiyo utetezi uendelee, lakini mfumo unaotumika kutoa utetezi sio sahihi. Rekebisheni mfumo na endeleeni na utetezi, na jaribuni kuwaambia Waislamu kuna nini kinachoendelea. Mbona masahaba wametukanwa muda mrefu, lakini mlipuko wa masahaba kuwatetea ni hivi sasa? Kuna nini? Mbona masahaba wametukanwa muda mrefu, karne nyingi tu, na haturuhusu wala hatuhalalishi wala hatupendezewi na kuwatukana masahaba, lakini mbona kutukanwa zamani, kulipuka na kugawa watu makundi, wamekasirika, ni sasa? Kuna nini? Ni tukatumia akili za kuzaliwa ili kujua hilo fumbo. Mlipuko ni sasa, utetezi ni sasa, kuna nini? Na huo utetezi kwa nini ufungamane na kuwatenga watuhumiwa, kwamba hawa wasije katika maulidi yetu, wasije katika maulidi yetu hawa? Kwa nini? Kwa nini sahaba ili tuwatetee lazima hawa wasije katika maulidi yetu? Kwa nini iwe hivyo? Na huo utetezi kwa nini ufungamane na kuwatenga watuhumiwa kwa kuwahukumu wasije katika shughuli zetu, tena bila ya kukaa nao na kuwasikiliza? Sababu Uislamu unapenda kumsikiliza mtu. Kama unamtuhumu kitu msikilize. Yaani kama tunawatuhumu kitu alafu tunawahukumu kabisa.
Na je, huo ndio Uislamu? Uislamu ndio huo? Na je, kama wakitubu sasa, kwa mfano mtu katubu, kuna kosa kafanya, sasa katubu, tutafanikiwa kuwazuia wasije katika shughuli zetu kwa kosa la kuwatuhumu wao au viongozi wao kutoka na masahaba? Je, hasira hizo zitaishia kuwazuia wasije kwenye maulidi tu au zitaendelea katika mambo mengine kama vile kuwapangisha majumbani? Yaani wewe unamtukana sahaba wangu, wewe mimi nampenda sahaba, wewe unamtukana sahaba, nakwambia usije maulidini. Je, nyumba yangu kupangisha nitakupangisha? Je, bidhaa zangu ninazouza nitakukopesha? Je, na wewe nawe nahitaji gari yako ni kodi, utanikodisha wakati unajua nikikupa pesa nampa nguvu mtukana maswahaba? Tunaelekea wapi huko? Sasa tunaelekea majumba. Je, kuwauzia bidhaa zetu? Je, kushiriki mazishi yetu, harusi zetu na kadhalika? Je, hayo nayo tutayasitisha? Na je, huo ndio utakuwa msingi wa Uislamu? Uislamu ni dini ya hikma. Uislamu ni dini ya busara. Uko wapi uvumilivu wa kimadhehebu hapo? Uko wapi? Kitabu hiki wakati nakiandika nimetengeneza mlango mzima unaitwa kuvumiliana katika dini zetu na madhehebu zetu. Sasa kama leo unamtenga mtu kwa sababu tu unamtuhumu anatukana, sema usije katika shughuli yangu. Mwenyeji wako kamuita yule katika shughuli yake, anambia usije katika shughuli yangu. Tunaelekea wapi? Kwa ajili hiyo natakiwa swala hili liangaliwe kwamba linahitaji uvumilivu na uwazi, ili watu waendelee na kazi na tuendelee sote na kazi ya kuwatetea masahaba, lakini mfumo urekebishwe. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, nihitimishe tamko langu kwa kutoa nasaha, na kama nilivyosema mwanzo kwamba BAKWATA tuiangalie kwenye mtazamo mmoja, ni mwamvuli wa kumfinika kila mwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Taasisi, madhehebu wote mwamvuli wao ni BAKWATA. Kisha viongozi wote wa BAKWATA kuanzia chini mpaka juu hawaruhusiwi kuwa nje ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na hawaruhusiwi kutenda jambo ambalo ni kinyume na Ahlus Sunna wal Jamaa, Sunni, Shafi, hawaruhusiwi. Kwa hiyo huku BAKWATA natoa ushirikiano wa kuwa na watu wote wenye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini huku viongozi wa BAKWATA hawawezi kuwa nje Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kuwaita ni mashia hawa, ni mashia hawa ni kuwaonea tu, lakini katiba haikubali hivyo. Ndugu zangu, nasaha ya kwanza ni mnasihi Sheikh Muhammad Isa, ni mnasihi, na dini yetu kunasihiana, ndio Uislamu. Ni mnasihi Sheikh Muhammad Isa kuzilainisha ibara, kuzilainisha ibara za tuhuma. Unaweza ukamtuhumu mtu lakini ukamtuhumu kwa ibara laini, usimtuhumu kwa ibara nzito. Sheikh Muhammad Isa anamtuhumu Mheshimiwa Mufti kwa ibara nzito, kwa lugha nzito iliyopoteza nidhamu. Sasa ni mnasihi Sheikh Muhammad Isa kuzilainisha ibara za tuhuma kwa Mheshimiwa Mufti, kwani kwa mfumo aliyoutumia Sheikh Muhammad Isa wa kumtaka Mheshimiwa Mufti aende na vitabu vyake na yeye atoe vya kwake, huo ni ushindani na sio ushauri wala sio nasaha. Huo ni ushindani, na wala hizo haziwezi kuwa ni nasaha, kwa sababu anamwambia Mheshimiwa Mufti kwamba njoo na vitabu vyako na sie tuje na vya kwetu, tutakutajia mashehe, wewe huwafikii wewe, afu anaonyesha mkono hivi, huwafikii wewe. Hiyo ni lugha ya dharau kumsemesha kiongozi namna hiyo, alafu kiongozi mwenyewe wa kitaifa. Kiswahili cha leo watakiwa ukiangalie kile kiti alichokalia, ambia lete vitabu vyako, alafu tutakuletea vitabu vya wanawachuoni wakubwa, ulama unaambia wewe huwafikii wewe. Hiyo ni lugha ya dharau. Lugha hiyo haitakii mtu kuongea na kiongozi katika lugha na namna hiyo. Na kiukweli, kwa mujibu wa neno la Imamu Shafi, Mheshimiwa Mufti akienda na vitabu kwa Sheikh Muhammad Isa atashindwa. Huo ndio ukweli. Kwa sababu Imamu Shafi ana maneno yake, asema yeye hajawahi kujadiliana na mtu mjuzi, ila Imamu Shafi hushinda yeye. Imamu Shafi asema hajawahi kujadiliana na mtu mjuzi, ila yeye Imamu Shafi anashinda.
Lakini Imamu Shafi hajawahi kujadiliana na mtu mjinga ila anashindwa yeye. Anasema Mohamed Issa hapa atashinda, hashindi? Atashinda tu. Kwa sababu ukimwona mtu anamwambia mufti wa nchi, njoo na vitabu vyako na mimi nitakuja na maulama wetu, alafu wewe huwafikii wale ulama wetu. Maanake kwenye ule ushindani lazima hapa useme huyu Mohamed Issa atashinda, kwa sababu huyu ukimtizama zile ibara ni mtu mjinga. Sisi huku upande wa kielimu, hasa hizi elimu za dini, mtu hapimwi kwa vile vyeti, wala hapimwi na kubeba begi la kompyuta, wala hapimwi kutaja zile Google. Unapimwa ukitamka tu vile, ukisema zile ibara. Kuna watu nao wanakupima, wanajumlisha mudhafu wa mudhafu ilaihi, taukidi hiyo, habari ya inna, ismu ya inna, na kupima hivyo. Sasa yule ukimpima hivyo ni mtu mjinga. Sasa mtu mjinga kiasi hicho akifikia, akimchezea kiongozi wa kidini, akiachiwa, mjinga mwingine ataibuka naye. Sasa lazima kumkumbusha mapema kwamba sisi hatushauri kwa Mheshimiwa Mufti, labda muite Sheikh Mohamed Issa sasa ukae naye na utoe huo ushahidi ambao anautaka. Hapana, ni mjinga na kuna uwezekano akashindwa. Imam Shafi wenyewe anapenda kusema Kiarabu, lakini mbele yenu waandishi mimi napenda kusema Kiswahili tu. Asema hajawahi Imam Shafi kujadiliana na mtu mjuzi ila yeye Imam Shafi anashinda. Wala hajawahi kujadiliana na mtu mjinga ila ule mtu mjinga anamshinda Imam Shafi. Sa grade ya mtu kama Muhammad Isa ni mjinga, atamshinda mufti wetu. Hatuwezi kushauri akashindane naye. Na ili kujua Watanzania wajue na yeye mwenyewe ajijue, achukue yale mawaidha yake, kisha atafute madrasa yote akayatie yale mawaidha yake, watu wayasikilize kwa pamoja. Watamwambia, ah, we mjinga we, hiyo ni ismu inna, haifanywi hivyo. We mjinga we, hiyo ni habari inna, haifanywi hivyo. Watajua kwa ni mjinga mmoja na hana hadhi ya kuweza kukaa na mufti wa nchi. Kwa tumnasihi tu alainishe zile ibara. Na saa ya pili ni wanasihi mashekhe na maimamu wenzangu wanaopata nafasi za kutoa hotuba za Ijumaa wajiepushe na lugha za mitaani ili jamii itofautishe kati ya ibada na mazungumzo ya vijiweni. Lugha kama hizi kwenye hotuba za Ijumaa ambazo hazina nidhamu tuziepuke sisi maimamu. Kuna lugha sasa hivi inaanza kuzoewa, khatibu wa Ijumaa juu ya mimbar sema watu na roho za visokorokwino. Hii sio lugha ya hotuba ya Ijumaa. Una roho za visokorokwino, hii sio lugha ya hotuba ya Ijumaa. Alafu hiyo zugaring, hiyo zugaring. Hii ni lugha ya kuongea kwenye makazi mengine, sio hutuba ya Aljumaa. Mwisho Muislamu khatibu ataimba hutuba ya Ijumaa, mbaazi, shangazi, viazi juu ya hutuba ya Ijumaa. Hiyo sio lugha ya hutuba ya Ijumaa. Kwa hiyo tuwanasihi wajirekebishe. Vinginevyo itabidi hivi sasa hata makhatibu na sisi tupewe kadi kama zile kadi za machinga. Inabidi mtu upewe na wewe kadi kwamba wewe chukua kadi unaweza ukahutubu. Wewe huwezi kuhutubu, tulia nyumbani mpaka uwe na nidhamu ya kuweza kuongea na umma. Watu wamekuja kuswali, unawapa habari za mipasho kwenye hutuba ya Ijumaa. Huko ni kuchezea dini. Kwa hiyo ni nasaha. Nasaha ya tatu, tujiepushe na ubaguzi wa aina zote, tuyamalize matatizo yetu ya kidini hasa kwa kufanya vikao, mikutano na makongamano yenye malengo ya kujenga umoja. Nasaha ya nne, pamoja na tofauti zetu katika madhehebu zetu, tusisahau kwamba sisi sote ni wanadamu, ni Watanzania, na kwa namna moja au nyingine tuna uhusiano wa kidugu pia. Tofautiane na turekebishane kwa nidhamu na heshima. Na saa ya tano, tuheshimu viongozi wa dini na hasa viongozi wakuu wa kwa sisi Waislamu. Tumheshimu sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwani kuwaheshimu viongozi wa dini ulama ni amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na saa sita, tusifungue kabisa milango ya kuwabagua Waislamu wa madhehebu ya Shia katika shughuli zetu, ndoa zetu, misiba yetu, maulidi zetu na kadhalika, kwani ubaguzi ukifanikiwa katika hatua ya kwanza hautokoma, bali itakuwa ni dhambi endelevu. Na saha ya saba, kuwatetea masahaba na wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasitukanwe na kutwezwa ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu bila ya kujali madhehebu yake, kwani Uislamu hauruhusu kutukana wala kukashifiana. Na saa nane, tujiepushe na chokochoko za kidini na kimadhehebu, kwani moto wake unasukumwa na hisia na nguvu za kiimani. Kwa kuwasha ni rahisi Lakini kuuzima sio rahisi hata kidogo. Shime, tusiangamize nchi yetu kwa mikono yetu wenyewe. Na saa ya 9, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kumsaidia kuhubiri amani na utulivu, ili yeye apate fursa ya kufungua milango ya uchumi kitaifa na kimataifa. Kwani nchi ikikosa amani, kazi ya kwanza ni kuirudisha, na hapo mipango yote ya uchumi inasimama. Tutakuwa tunakwamisha maendeleo katika nchi yetu sisi wenyewe. Na saa ya 10 na mwisho, viongozi wa dini tushirikiane katika kuhimizana na kuzihimiza familia zetu zipeleke watoto mashuleni na madrasani kwenda kusoma dini, kwani jamii iliyosoma vizuri ikielimika inakuwa ni jamii bora yenye kujitambua na kujiamini, kamwe haikubali kutumika kuhubiri uvunjifu wa amani na kuvunja amani. Ndugu wanahabari, nakushukuruni sana. Sasa mwendeshaji aongoze uwanja wa kuulizwa maswali. Karibuni.
Naam, ndugu zangu,
Nilikuwa nanyi na nikaeleza mgogoro huu kati ya huku kwenye madhehebu ya Shia na huku kwetu, na kikubwa nikasema mazungumzo yanayohusu dini na kujadiliana ni mazungumzo halali na yanatakiwa yaendelee na yasisimame, lakini yaboreshwe. Haya ya sasa haya yasimame, kwa sababu haya yameonyesha ishara za uvunjifu wa amani katika pande mbili, upande wa amani ya heshima na upande wa amani ya uhai wa mtu. Na nikatoa mfano, upande mmoja umeahidi kutaja aibu za shekhe mwingine, lakini shekhe mmoja amepata hofu kwamba nitumieni hao majambazi na hata nikifa si nimekufa kwa ajili ya Mungu tu. Ingawa mpango huu wa majambazi haupo, lakini hiyo lugha ni lugha ambayo yatakiwa iachwe kwa sababu ni nyimbo mbaya, hatakiwi kuimbiwa mtoto. Sasa kama huku tayari na leo tena shida nini? Shida ya kwanza ya leo nimeisema mapema, ni pale ambapo mtu anataka analolitaka yeye lazima lifatwe. Kuna watu wanataka lazima watu wa madhehebu ya Shia watengwe kwa sababu wanawatuhumu na wanao ushahidi kwa wanavyodai kwamba hawa wametukana masahaba, kwa hiyo watengwe. Sisi tunawaambia dini ina utaratibu wake katika kumkanya aliyeharibu, na moja katika taratibu hizo ni kufikishwa katika vyombo na kusikilizwa. Kukaa tu wenyewe pembeni tukaanza kuhukumiana, wale pale wanakafanya kitu fulani, tuwatengeni wale, hilo sio sahihi, kwa sababu tunafungulia mlango wa sheria mkononi wa kuanza kujihukumu sisi kwa sisi. Ukimtenga mtu kwa sababu ya imani yake, yule mtu amefanya ibada au jambo linalokukera kidini, ukimtenga kwenye hilo asije kwenye maulidi yako, huwezi kumbakisha kwenye nyumba yako anayokaa, huwezi kumbakisha kwenye kiwanda chako anachofanya kazi, huwezi kumbakisha kwenye gari lako ambalo umemwajiri. Tumefungulia mlango mbaya, utakuwa na giza mbele. Badala yake turudi huku sasa. Baada ya kusema hayo, hana lalamika, hapana, hawa BAKWATA hawa ndio wanaokumbatia Shia. BAKWATA kuwakumbatia Shia inatakiwa ifanyike hivyo, kwa sababu Shia wanatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo BAKWATA lazima waikumbatie Shia, sio hiari, lazima waikumbatie. Ila BAKWATA wenyewe viongozi hawaruhusiwi kuwa mashia, na nimesoma katiba. Kwa lazima mtu aelewe kwamba BAKWATA inalazimika kuwakumbatia mashia na wengine wote, kama ambavyo BAKWATA inawakumbatia mpaka hawa Ansar Sunna, hawa Salafu. BAKWATA kwa hilo tuwapongeze, na nyewe waandishi ni mashahidi. Yaani mufti wa nchi anatangaza sikukuu ya Idi ni siku kadhaa, kisha Ansar Sunna na Salafu wasema sikukuu ya Idi ni siku kadhaa, wanapingana naye, lakini bado yeye anawakumbatia kwa sababu hawa wanatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wakumbatie. Lakini wao wenyewe BAKWATA kama BAKWATA hawaruhusiwi, ila mtu awe Ahlusunna wal Jamaa, tena Sunni Shafi, lazima awe hivyo. Sasa zile tuma nakuwa hazina msingi. Kwa shida iko hapo tu mamangu.
Haya, kwa kuwa
Zangu zinajulikana, alafu utaniletea tena hilo wazo. Kwa sasa huenda pengine hujazipitia zile. Ukizipitia vizuri zote vizuri, halafu bwana wewe ni mshauri wa mufti. Na mshauri ni kama vile mjumbe, mjumbe hauawi. Kuna ushauri mzuri huu hapa, lakini kabla ya kuleta ushauri zipitie kwanza zile. Wazee wetu hawa wana kawaida wa kutuelekeza tuache kwenye sheria kwamba siku zote yule babu anayesuluhisha kesi Lazima ule babu akubalike kati ya hawa wawili ambao wanagombana, yule babu akubaliwe na wote. Hapa nilipo ninakwambia hivi, huu upande mmoja kuna mtu kasimama anamwataka mufti wa nchi na kumwambia lete vitabu vyako hapa. Tayari huyu kishapoteza ile fursa ya kumwamini huyu tena. Sasa unajiuliza huyu anaweza kuitisha akawakalisha? Lakini kama wakikaa sawa sawa anaweza kuwakalisha hata mie.
Unaangalia Al Kheri Online TV.